Bana, mambo vipi? Najua mambo yatakuwa ni mazuri kama ambavyo mimi Latifa Anafi hapa mambo yangu yako vizuri pamoja na Albert Mringo. Niko hapa na moja ya watu ambao wanaizungumza vizuri sana michezo. Ukipita pale kwenye ukurasa wake wa Instagram kuna mambo mengi sana amekuwa akiongelea, lakini niko naye hapa kwa ajili ya kujadili yale ambayo mimi nataka tuyajadili. Anaitwa Juma Ayo, mimi naitwa Latifa Anafi, anaye kisha nakuletea picha hizi ni Albert Mringo. Mpenja TV tunazungumza michezo, nazungumza michezo leo kutokea maeneo fulani hivi ya Masaki. Nikwambie kwanza habari za Silent Ocean, Simba wa Bahari. Anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki. Bila kusahau KFS Security ni mabingwa kwelikweli wa ulinzi hapa Tanzania. Bana, moja ya vitu ambavyo nataka nijadili hapa na Juma Ayo ni kuhusiana na ligi yetu kuwa ligi ya 5 bora Afrika na 39 kwa ubora duniani. Hapo mwanzo tulikuwa tukishika nafasi ya 62 duniani na nafasi ya 10 kwa ubora Afrika. Bana Juma Ayo, habari?
Nzuri, mambo yako vizuri.
Mimi niko vizuri, sijui wewe.
Mimi niko poa.
Za masiku hatujakutana. Hivi mwaka tangu uanze tushaikutana kweli?
Tujakutana tangu mwaka umeanza, nadhani ni pilika pilika za hapa na pale. Leo tumekutana, tunamwaga tena madini kupitia Mpenja TV.
Nakumbuka mara ya mwisho tuliongea vingi sana, ukasema vitu ambavyo hutavisahau mwaka mzima na mengine mengi.
Ndio.
Mwaka umeanzaje lakini?
Mwaka umeanza vizuri, mwaka umeanza kwa harakati tena. Unajua kinachobadilika ni namba, sio? Tarehe, mambo mengine yale yale. Kwa hiyo sisi tunakimbizana pale tulipoishia, hasa katika kuhakikisha tunapeleka taarifa kwa wadau, kutengeneza vipindi vyetu vya michezo. Kwa mwaka umeanza vizuri.
Na taarifa nzuri pia ambazo pengine zitapendezesha mwaka ni kuhusiana na kusikia kwamba ligi yetu ya NBC imepanda viwango 5 juu mpaka nafasi ya 5 kutoka nafasi ya 10 kwa ubora Afrika. Baada ya kusikia hii, nini ambacho kilikujia kwenye akili yako?
Kilichonijia akilini mwangu ni vilabu, kwa sababu ligi stakeholders wake ni vilabu. Kwa hiyo niliposikia ligi yetu imekuwa ya 5, nikafikiria vilabu, nikakimbia moja kwa moja kutazama maendeleo ya vilabu, kwa sababu huwezi kutaja ligi bila vilabu. Vilabu vikiwepo kwenye ligi, vikiwa vinafanya vizuri, tunapata ligi bora. Kwa hiyo ndicho ambacho kilikuja kwenye akili yangu. Na unajua vilabu, performance ya vilabu kwenye ligi yenu husika na namna ambavyo vilabu vinashiriki kimataifa, ndipo ambapo sisi tunaenda tunapata ligi bora. Kwa hiyo kusogea kwa ligi yetu kwenda nafasi ya 5 ni effort ya vilabu kwenye kushiriki kwenye mashindano mbalimbali hasa za ndani, lakini mostly ni kwenye mashindano ya kimataifa. Na shirika hili ambalo limekuja na takwimu, kazi yao ni kufanya research na kuja na research walioifanya. Kwa hiyo unajua mimi nimeshangaa pia Watanzania wengi tumekwenda ku criticize, sio? Lakini kama hatufanyi research, hatuna budi kukubali matokeo ya research ya wahusika ambao wamekuja nao. Lakini kiukweli ligi yetu kwa ya 5 ni fahari kwetu kama Watanzania, lakini lazima pongezi hizi tuzipeleke kwa vilabu. Hawa ndio ambao wanasababisha sisi ligi yetu i step down ama isogee zaidi kuwa bora.
Na kuna yule ambaye pengine anasema inakuwaje inafika nafasi ya 5, sababu gani? Kuna yule ambaye anafahamu, lakini kuna wale ambao wanasema labda kwa sababu tunafika robo finali, wapo wale ambao wanasema labda ligi yetu inaonyesha. Unadhani sababu kuu ama kwa kundi moja moja ama kwa kundi kwa mjumuisho ipi?
Unajua namna ambavyo ukitazama ranking ya miaka 5 na currently ni vitu vile tofauti. Namna ambavyo vilabu vyetu vinakusanya alama ndani ya miaka 5, wanaziconcede pia kwenye mataifa. Yani kama taifa Tanzania, unapokuwa Simba wamekusanya, kwa sababu mfano tunazungumzia Simba ndani ya miaka hii 5, Simba wamecheza vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, wamewakilisha vizuri, na walivyokuwa wanakusanya points, sisi tukawa tunaongeza pia idadi ya ushiriki wa timu kimataifa. Ile sasa ndio inatoa ubora. Wanapo provide alama 3 kwenye labda hatua ya makundi, umepata alama 1, hatua ya awali ya mashindano ya kimataifa, ukasogea hatua ya pili ukakusanya alama 2, ukasogea hatua ya makundi ukakusanya alama 3. Ndani ya miaka 4 collectively wanapokuja kukusanya ndani ya miaka 4 na kuelekea mwaka wa 5 wanakusanya zote, tunaona labda Tanzania tumepata points 32 ambazo zinatupa uwezekano wa kuingiza timu 4 kwenye mashindano ya kimataifa. Wao wanakuja kuitoa overall, wanaigawa pia, wanaipa nchi.
Kwa hiyo nchi inapopewa hawaandiki TFF, wanasema Tanzania. Wakiandika Tanzania imekusanya pia points hizo za ushiriki wa vilabu kimataifa, wanaicategorize moja kwa moja kwenda kwenye ligi ya hiyo nchi. Ukiingia sasa hivi kwenye ranking ya miaka 5 nyuma, kuanzia kuchukua miaka 5 ambayo Simba wamefanya vizuri, kuchukua hiyo miaka 5 iliyopita kurudi nyuma, unakuta hadi Simba na taifa letu lilikuwa nyuma. Imezidiwa mpaka na mataifa kama Congo, tumezidiwa mpaka na club kama AS Vita, kwa sababu wakati huo walikuwa wanafanya vizuri. Ukitazama kwa ujumla sasa hivi ukiingia kwenye website kutazama timu zilizofanya vizuri ndani ya ambazo ziko kwenye ranking ya mwaka huu, unakuta Simba wako top 10. Ukirudi nyuma in overall unakuta Simba wako nyuma sana, mpaka nyuma ya TP Mazembe, timu za South Africa, mpaka club kama AS Vita unakuta wako juu ya Simba, mpaka hii club ambayo inacheza na Simba ya Al Hilal unakuta wako juu, kwa sababu miaka ya nyuma club zao zilikusanya points nzuri. Hiyo ni overall. Lakini ndani ya miaka 5 club zetu zimekuja kukusanya points nzuri kuliko club kutoka Congo, kuliko club kama AS Vita, Zamalek, club kama TP Mazembe na pengine kuliko club kama Kaizer Chiefs. Sasa ukija kutazama sasa hiyo overall ya miaka hii 5, hizo points zimekuja kuwa nyingi, wanazileta kwenye nchi. Wakileta kwenye nchi, wao hawaandiki TFF, hawaandiki Tanzania, wanasema no, hii ni ligi, wanaicategorize kama ni sehemu ya ligi ya nchi yetu. Kwa hiyo sisi tunapanda, na ndio maana unaona sasa hivi tumeishinda mpaka timu, mpaka mataifa kama ya South Africa, ambayo wao miundombinu yao, ulipaji wa mishahara, financial fair play yao ilivyo iko juu ya sisi. Yaani wamejipanga, ukitazama sisi wanatuzidi mambo mengi, lakini je, collectively ndani ya hii miaka 5 namna ambavyo Tanzania tumekusanya points ni the same na wao, ni the same na Congo, unakuta sisi tunakuwa juu. Kwa hiyo sisi ligi yetu ubora wake ni namna ambavyo muda mfupi tulivyofanya vyema katika mashindano ya kimataifa kupitia vilabu vyetu, pamoja na Simba kukusanya alama nyingi kwenda kuzisaidia timu zingine pia kupata ongezeko la timu kushiriki kimataifa, lakini hizo points ama alama ambazo wanazikusanya haziishi kwamba ni kwa ajili ya Simba. Wao hawazihesabu kwa ajili ya Simba, wanazihesabu kwa ajili ya nchi. Kwa hiyo nchi ina nini? Simba wanatoka kwenye nchi, kwa hiyo wanacheza ligi ya hiyo nchi, na ndio maana tuko juu. Lakini ukirudi kwa muda wote hatuwezi kuwa juu. Utakuta ligi yetu iko chini, utakuta vilabu vyetu viko chini. Ukiingia hata kwenye FIFA huko ranking ya vilabu vyote ambavyo vimefanya vizuri ndani ya overall kwa ujumla, unakuta Simba wako chini, unakuta Yanga wako chini, unakuta mpaka ligi yetu iko chini. Lakini ukizungumzia currently unakuta ligi yetu imesogea, imetop up kwa sababu vilabu vyetu vimefanya vizuri ndani ya miaka 5 ndio wanakuja. Kwa hiyo watakuja tena kutoa takwimu baada ya miaka inayokuja tena. Wanasogea wao, wanaendelea kukusanya, je, msimu huu timu zetu zitafanyaje vizuri? Watakuja kutoa tena takwimu. Hiyo takwimu ya overall ndio inasaidia timu zetu zisogee ama zirudi nyuma.
Sawa, na kipi kimekuwa kivutio kikubwa sana kwenye ligi yetu ukiacha wachezaji kutoka mataifa tofauti kucheza hapa pengine na mambo mengine makubwa? Kipi cha tofauti ama kivutio kikubwa?
Kuna utofauti mkubwa. Leo ligi yetu imekuwa broadcasted kwa kiwango kikubwa, ina cover sehemu kubwa sana ya ukanda wa maziwa makuu na Afrika kwa ujumla, watu wanafuatilia. Lakini ukiangalia sasa hivi kila dirisha la usajili ukichana na inaonekana ni hali ya kawaida, lakini kila dirisha lazima wachezaji wa kigeni waje kucheza Tanzania, na wamekuwa wakitoka mpaka Europe, wengine kwa mkopo wanarudi, wanataka wao kina Beleke walikuwa wanacheza huko nje wanarudi tena Afrika, lakini wanaporudi watu wanakuja kwenye ligi ya Tanzania. Tunalipa vizuri, pamoja na kwamba tumekuwa na changamoto bado hatupati statistics nzuri ya namna ambavyo wachezaji wa kigeni wanalipwa, lakini tunalipa signing fee vizuri, tunalipa mishahara vizuri ya wachezaji wanaokuja kucheza. Lakini mimi naweza nikasema kwamba Azam ambao wamekuwa wakirusha matangazo wameifanya ligi yetu kuwa branded. Kwa kiwango kikubwa ligi yetu inavutia sasa hivi ukilinganisha na ligi kama Nigeria imeshakufa, wachezaji wanakuja, timu kama Enyimba haziko tena kwenye ramani, wachezaji wanakuja kucheza kwetu. South Africa kidogo bado wamekuwa na ligi strong pamoja na Misri, unaona. Lakini na mataifa ya Kiarabu, Morocco at least na Algeria. Lakini sasa hivi unaona baadhi ya na Tunisia vile vile, lakini baadhi ya ukanda wa magharibi na mashariki huko sasa hivi unaitazama Tanzania. Mashariki kote vilabu ni Simba, unazungumzia at least Yanga wameanza kuingia. Kwa hiyo hii inatupa picha kwamba ligi yetu imeshakuwa inajitangaza yenyewe kupitia wachezaji wanaokuja na kupitia mazingira ya malipo ya wachezaji hawa, ndio inasababisha ligi yetu ionekane nje Inafanya vizuri, lakini sisi humu ndani tunaweza tukawa tuna changamoto nyingi ambazo sisi tunaziona. Labda kuna changamoto ya waamuzi, hiyo iko wazi, tunaona changamoto ya viwanja, tunaona hata malipo ya wachezaji wetu wazawa, changamoto ya makocha. Sasa hayo yote wanapofanya tafiti zao, sisi wao wanaangalia vitu vinavyoonekana, wanapick vitu ambavyo ni rahisi kuviona, kusajili wachezaji, wanapick vitu ambavyo ni rahisi kuonekana. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba katika mazingira ya kawaida hivyo vitu kwa haraka haraka wanapofanya research wanaona kama Tanzania tumeweza kupiga hatua. Tuna sponsors wengi leo kwenye ligi yetu, kitu ambacho huwezi kukiona kwenye ligi ya Kenya, huwezi kuona kwenye ligi ya Uganda, Kongo wenyewe sasa hivi unaona ukiondoa TP ambao bado wanajipapatua, lakini hakuna vilabu vingine ambavyo vina udhamini mkubwa ambao wataushawishi baadhi ya wachezaji waende kule kwa ajili ya kutafuta green pasture. Kwa hiyo ligi yetu inazidi kuwa attracted kutokana na namna ambavyo sisi wenyewe matangazo yanavyokuwepo na wadhamini wanaokuja pia kuwekeza inasaidia. Lakini pia pamoja na hayo yote, vilabu vyetu sasa hivi vinafanya vizuri kimataifa. Tunazungumza Yanga wako kwenye hatua ya group stage, tunazungumza Simba wako kwenye hatua ya group stage. Ikitokea vilabu vyetu vya Tanzania vimekwenda viral vikafanya vizuri mpaka kwenye robo finali, aidha Yanga wamefika kwenye robo finali, tayari ligi yetu inazidi kusogea kwamba hii ni klabu kutoka Tanzania imefika robo finali. Simba wakifika robo finali wakavuka malengo wakafika nusu finali, wote tunajua hii ni klabu ambayo imepiga hatua sasa hivi imefika katika hatua kubwa, hiyo tayari unaitangaza ligi ya Tanzania.
Kwa nafasi ya 5 Afrika kwa ubora, kuna namna yoyote ile ambayo Simba na Yanga imejitongea hususan wapo katika michuano ya kimataifa?
Mimi naweza nikasema Simba. Of course Simba, kwa sababu kusogea nafasi ya 5 sio statistic ya mwaka huu tu kwamba Yanga wametinga katika hatua ya makundi. Hii ni process ambayo wameifanyia kazi, process ya muda mrefu, ndani ya miaka 4 5 wanakuja na takwimu. Tumefanyaje ndani ya hiyo miaka? Tunazungumzia mfano Simba wamekwenda mbali kwenye hiyo miaka, wanaingia robo finali, wanapambana, wanaonekana, wanaingia katika group stage, watu wanawaona. Hizo odds ama tunasema alama hizo wanakuja kuleta sifa kwa ajili ya ligi yetu. Yanga wameingia this time around na wao sasa wanaanza kuonekana. Tumekuwa na vilabu vingine havisogei, lakini kiukweli mchango mkubwa kwangu mimi ukiniuliza, lazima tunasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpe. Simba wamekuwa na mchango mkubwa katika kuhakikisha ligi yetu inakwenda sehemu nzuri zaidi, hasa ndani ya miaka 4 5 hii ambayo wamekuwa na ushiriki mzuri kwenye mashindano ya kimataifa. Yanga wakifanikiwa this time around wanakwenda kuongeza nguvu kwa upande wa klabu ya Simba. Kwa hiyo inawezekana wakiwa na hiyo consistency, tutashangaa miaka miwili mitatu inayokuja wanakuwa na consistency ya kwenda kwenye makundi na wanasogea. Tutaona ligi yetu ikitoka inaweza ikawa nyuma ya ligi kama ya Misri ama mataifa kutoka Uarabuni, sio? Kwa hiyo inawezekana kwa mujibu ama kulingana na swali uliuliza, moja kwa moja vilabu vimechangia, lakini hasa klabu ya Simba.
Sawa, kuna wale ambao wanasema baada ya kuona kwamba Tanzania pale ligi yao ni namba 5. Kuna Simba, kuna Yanga wapo group stage, wale tuwakamie wale.
Sasa hiyo ipo na lazima uitarajie, kwa sababu unajua unavyozidi kuwa kwenye ubora, unatoka kwenye ligi nzuri na wako kwenye group stage, lazima kukamiwa kupo, kwa sababu wanajua hizi team tena sio underdogs, wanazitazama kama giant club.
Ulikuwa ukinitazama mimi pamoja na Juma Ayo kutokea Vala TV akitoa maoni yake mara baada ya ligi ya Tanzania kuwa katika nafasi ya 5 na nafasi ya 39 kwa ubora duniani, nafasi ya 5 kwa ubora Afrika, 39 kwa ubora duniani. Ametoa hapo maoni yake, nini kimesababisha, nini kitakachokwenda kuongeza mara baada ya rekodi hizo kuwa kutokea. Mimi naitwa Latifa Anafi, mwenzangu ni Albert Mringo, Mpenja TV. Tunazungumza michezo, nikwambie habari za Vunja Bei, wanauza na kusambaza jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars, bila kusahau njoo Kariakoo 2020, msimu wa Valentine ndio huu, unaenda pale ukapate viatu vya aina zote pamoja na nguo za kiume, anapatikana pale Kariakoo Msimbazi Polisi, ulizia msikiti ule kwa Idrisa. Lakini pia nazo habari za Mpenja Baba Shop kwa ajili ya kuweka nywele zako vizuri. Usisahau wanapatikana pale Tabata. Mpaka wakati mwingine tena.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown.
Na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.